Hoja hapa. Mke wangu. Mambo ni haya.
Safi, karibu. Mbona umeelewa mume wangu kulikoni?
Maisha mke wangu, maisha.
Sio maisha jamani, kisha kama mabaya waga ni.
Mke wangu, nikwambie kitu mke wangu. Maisha magumu sana. Mpaka nawaza nimeshakosa mwelekeo wa maisha yangu.
Ah, lakini mume wangu hata kama
Vipi, ushapika kwanza maana nahisi njaa sana.
ndio mume wangu sijafika.
Kwa nini?
Kwa sababu ya njela matumizi.
Matumizi kwanza nilikuwa na swali mke wangu. Vipi, unaonaje maisha haya tulionayo haya? Unaonaje maisha tulionayo haya? Ni maisha mazuri au
Sio mazuri, ni mabaya, lakini inabidi tulizike nayo hivyo hivyo. Kwa sababu yote ni mipango ya Mungu.
unadai maisha tena?
Ndio mume wangu.
Ni kweli tuna maisha magumu sana, lakini nakosa ni jinsi gani nifanye mke wangu.
Lakini mume wangu.
Ila hapa nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa, maana washikaji, maana zangu sikugongea gongea tu, hata hapa nimepewa na jamaa huko, ila nilikuwa na kiasi kidogo, maana nilikuwa nimejibana sana ili nisiitumie mke wangu.
Ndio. Ndio mume wangu.
Nilikuwa na kiasi kidogo hapa, ngoja tuangalie kama itapatikana. Hii hapa nina buku hapa.
Hizo zote mume wangu nasema ni kiasi kidogo kweli. Mbona zimo?
Hii hapa, si unajua kwenye mihangaiko ndugu yangu hapa mke wangu. Yaani hapa ni hatari. Hii hapa buku hii.
Ndio.
Unasikia? Nenda moja kwa moja mpaka pale kijiweni.
Ndio mume wangu.
Ununue nusu ya unga. Alafu nunue gunia nzima ya matembele na hisi itatosha. Alafu kingine hapo itabaki jero. Jero uende moja kwa moja mpaka kibandani kwa nani, kwa Pasuma pale.
Ndio.
Unichukulie kamba.
Kamba?
Nimeshaona maisha ni magumu sana.
Mume wangu kamba tena?
Sasa nauliza nini tena kamba?
Nilikuwa na tatizo. Afadhali nimekutana na wewe, nilikuwa na tatizo.
Ulikuwa unaitafuta?
Ndiyo mjumbe.
Unaitafutia nini?
Mimi mume wangu umeniambia kamnunulie kamba.
Mna mbuzi?
Hatuna mbuzi mjumbe. Ndio maana kama nimestuka, nikawa nimekufuata wewe kama mjumbe uje unisaidie hili tatizo.
Kamba.
Kajiua mume wangu.
Anataka kujinyonga?
Ndiyo, inawezekana mjumbe. Kwa sababu hiyo kamba si hatuna mbuzi.
Basi twende nikusaidie.
Haya mjumbe. Karibu mjumbe.
Asante.
Mume wangu, mume wangu. Umelala?
Nisinzia.
Karibu.
Asante.
Mke wangu.
Be. Be mume wangu.
Vipi ile kamba umeniletea au?
Aisee, mume wangu sikuweza kununua.
Kwa nini?
Nilistuka. Nikawa nimemfuata mjumbe mume wangu.
Mjumbe, huyo hapo ndio mjumbe.
Ndiyo mume wangu.
Mbona simuelewi? Kuna tatizo hapa au?
Ndiyo mume wangu, kuna tatizo.
Umesema kuna tatizo hapa?
Ndiyo mume wangu.
Tatizo gani? Mbona huyo jamaa simuelewi?
Utamuelewa tu mume wangu ni mdogo mdogo, kwa sababu uliniambia muda wote umekuja umeelewa. Nikakupatia nini kamba.
Ndio, kamba umekuja nayo?
Kwa asikuweza kwenda kununua kwa sababu nilishindwa kwenda kununua. Nilistuka. Mjumbe. Kwa hiyo nikawa nimekuja naye mume wangu, ndio huyu hapa mjumbe mwenyewe.
Sasa mjumbe unanitia mjumbe. Nilikuagiza uniletee mjumbe au?
Hapana mume wangu, hujaniagiza ila mimi mwenyewe tu kwa hofu.
Sasa kama ulimuita wewe, ni wewe kivyako. Labda mwambie tatizo lako ni nini? Maana mimi naona kama sina tatizo hivi hapa.
Mume wangu hapana, tatizo lipo. Maki hiyo kamba ya nini mume wangu kama sio ya matatizo hiyo?
Fanya vibaya sana.
Hapana mume wangu, sio vibaya. Nimenusuru maisha yako.
Du! Kutoniletea kamba umefanya vibaya mke wangu. Kwa nini?
Hapana. Hapana mume wangu, sijafanya vibaya, nimenusuru maisha yako. Kwa sababu hiyo kamba ilikuwa matatizo makubwa. Kwa sababu hatuna mbuzi, hatuna kondoo, ungetoa ya nini mume wangu hiyo kamba kama sio kujiua?
Mimi naona mnazingua, mimi ngoja niondoke.
Hapana mjumbe, usiondoke. Kaa bwana, kaa hamna.
Ninaonekana maneno yenu ni ya ujinga ujinga.
Mume wangu hamna kaa. Mjumbe kaa. Mume wangu mwambie basi ukweli mjumbe, ili tatizo liishe.
Aongee.
Dawa ya tatizo ni kutatua, sio kukaa nalo.
Mjumbe,
Sawa sawa.
mimi kwanza huyu mama naona kweli ana busara. Aliwahi kugundua mapema kama nyumbani kuna tatizo. Kweli ndio kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mjumbe, nikwambie hapa nyumbani kuna matatizo makubwa sana.
Sawa sawa.
Na ninawaza jinsi ya kuyatatua lakini nishashindwa. Mjumbe, mimi nina maisha magumu sana. Na ninajaribu kusaka pesa lakini ishashindikana mjumbe. Mjumbe, mimi nimefanya kazi aina yoyote lakini sijapata mafanikio yoyote. Upigaji kago nimepiga, kulima nimelima zaidi ya heka 2 kwa mikono yangu miwili, lakini nimeambulia bakuli 3. Mjumbe, ni jambo ambalo linaniumiza sana. Na nimeona kuishi duniani sina umuhimu wowote. Nimeona kabisa kuishi duniani sina umuhimu wowote. Ndio maana nilikuwa nimeamua kumwambia mke wangu akanichukulie kamba ili nikatize maisha yangu. Mjumbe, nikikwambia mpaka nahisi kulia. Mjumbe, huyu mwanamke huyu ni jambo ambalo linaniumiza sana mjumbe. Nikifikiria ni jambo ambalo linaniumiza sana. Huyu mama nimeishi naye zaidi ya miaka 7. Mjumbe, naomba unisikilize. Huyu mama nimeishi zaidi ya miaka 7. Lakini hapa unavyotuona hivi ndivyo tulivyo. Ukweli ni kwamba hatujapata mtoto mjumbe, na hilo swala ndio linaniumiza sana.
Alafu kingine mjumbe, nikwambie, ndio maana nilikuwa nasema kwamba nikikwambia mpaka nahisi kulia. Huyu mama huyu tangia namuoa, si sawa? Tangia namuoa
Sawa sawa.
hata dalili ya ujauzito hana. Mjumbe,
Sasa hicho ndo kinakufanya wewe ujinyonge.
naomba unisaidie mjumbe, nashindwa kabisa ni jinsi gani niishi mjumbe katika hii dunia.
Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na mwanamke mwenye akili. Ungekuwa na mwanamke mpumbavu, leo hii ulikuwa unakufa. Lakini kitendo cha kuja kuniangalia mimi kama mjumbe, ndio maana nakwambia huyu ni mwanamke mwenye akili. Umeniambia mengi na yanaumiza moyoni, lakini kwenye utafutaji kuna kupata na kukosa. Hili jambo la watoto, kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja wako.
Mjumbe, ila kumbuka linaumiza mjumbe, kumbuka linaumiza kabisa.
Kufanya inatakiwa uvumilie na umwamini Mungu.
Sawa sawa.
Haya mambo yote ya duniani ni maua na ni ya kupita tu.
Naam kaka,
Na kushauri hayo matatizo vumilia, yataisha. Usikate tamaa. Hayo yote ni maisha ya hii dunia. Ila mimi cha kukuomba wewe, muombe Mungu, utafanikiwa. Mimi ushauri wangu umeishia hapo.
nashukuru sana bwana mjumbe.
Mjumbe, nashukuru kwa kuja
Asante bwana mdogo.
Mjumbe,
kumshauri mume wangu.
Asante, mama.
mjumbe,
Nyie endeleeni vizuri.
Barikiwe na Bwana.
sawa sawa.
Asante, asante. Mimi naondoka.
Sawa. Sasa mjumbe, wasalimie nyumbani mjumbe.
Haya mjumbe, wasalimie nyumbani. Yako yako.
Hamna shida, hamna shida. Nyie bakini salama.
Karibu tena mjumbe.
Haya mjumbe, karibu tena.
Haya bwana wangu, naomba uliweke hilo chupa humo ndani humo, baadaye ulipeleke kwa jamaa pale.
Ndio mume wangu. Kwa nani mume wangu? Nani sifahamu.
Hapo kuna baa fulani hapo, ukipita hivi nyumba ya kwanza, nyumba ya pili unafika. Sasa mimi kwa nataka kwanza nitoke mara moja niende kwa washikaji wangu hapo chini hapo.
Mume wangu, unaenda wapi tena huko?
Kuna mshikaji wangu fulani nina siku nyingi sana sijaonana naye, nilikuwa nataka nikasalimiane naye alafu tuongee mawili matatu. Si unajua tena maisha.
Ndio.
Poa, sasa ningoja nifike mtu wangu.
Haya mume wangu, nikutakie kazi.
Oya, sio gufashanya n'abakengera. Nakaswenda ndamwigisha ngiye
Nini nyumba? Hello. Hello? Poa mume wangu. Pia mimi naumwa huko. Tumbo yanisumbua, niko hoi. Kweli. Aya mume wangu wae bwana.
Vipi hali mke wangu?
Mimi naumwa mume wangu.
Unaumwa? Nimepigiwa simu. Najua nimeshtuka sana ulivyoniambia kwamba unaumwa. Hebu niambie, unaumwa nini?
Mimi nimeshika tu ghafla tu fulani.
Sasa mke wangu mimi sina lolote, yani sina pesa. Tutafanyaje mke wangu?
Sijui nasikiliza wewe, mimi ni mgonjwa.
Sasa sikiliza, unajua nini? Wewe ndio una maumivu makali, sawa? Mimi ngoja nifanye utaratibu wowote ule niende nikajikopeshe pesa.
Aya.
Tunaelewana mke wangu? Mambo vipi shemeji? Hamna noma.
Nzuri shemeji.
Vipi shemeji, kaka nimemkuta?
Yupo?
Yupo eh?
Eh.
Naomba basi unitie, nilikuwa na shida hizi.
Umesema kuna mtu
Ah, kaka mambo vipi?
Ah, ni aje?
Hapa mwanangu.
Kwema, nyumbani wazima.
Mambo mengine. I say mtu wangu mimi nina shida.
Karibu bwana.
Bana mimi nyumbani nina matatizo.
Matatizo gani tena?
Mke wangu anaumwa see.
Anauma?
Anaumwa kabisa. Nilikuwa nimekuja kujikopesha pesa hapa. Nimekuja kujikopesha pesa ili niangalie kama naweza katibiwa ise. Yuko hoi sana ise.
I say blaza, sasa hivi hela ngumu.
Brother, sawa ndio najua kama ni ngumu, lakini ningeomba basi unisaidie bro.
Sawa, mimi nitakusaidia hiyo hela, ila sio kukopesha. Mimi nakupa riba. Kupa riba. Umeona? Alafu na moja utanirudishia 10,000.
Brother, haina shida kwa sababu mimi nahitaji mke wangu atibiwe kwa sababu kwa hali alionayo ni ngumu sana ise. Nitajitahidi tu ise.
Usilete ujinga sasa hivi hela ngumu. Mke wangu umeona hela nimempa hii hapo. Baada ya wiki moja ulete hiyo hela.
Nitajitahidi. Nitajitahidi brother.
Mimi na majukumu makubwa mwanangu.
Haya bwana, nashukuru sana ise.
Poa bwana, karibu tena.
Haya, shem nashukuru sana ise.
Karibu tena.
Poa, hamna noma ise.
Karibu tena bwana. Tupo.
Poa poa.
Haya poa.
Mbaki salama ise.
Barida.
Haya haya.
Nirudi ndani.
Haya mume wangu.
Atakaye kuja kunitafuta mwambie nipo ndani.
Haya.
Haya poa.
Wema. Sema mwanangu.
Eh, kwema.
Mambo yanaenda.
Freshi.
Mwanangu piga pombe mwanangu.
Ni kupiga ni
Gonga pombe.
na huyu jamaa mgei bana, apoze mwili na ngarau.
Ni mgei mwanangu, chukua.
Ah, nipe na mimi niko muntu.
Mm.
Ni Mkongo.
Mm. Ah ah.
Sio Mkongo, ni Murundi.
Amelewa tu mwanangu. Kwa nini mwanangu?
Kumbuka leo ni Jumapili.
Mbona sikuelewi unainama kama kuondoa?
Hii pombe naona nafanya lakini
Hodi hapa jamani.
Karibu mwanangu.
Mambo ni aje mtu wangu?
Bwana shwari bwana.
Kama kawa mwanangu.
wema kabisa.
Uko freshi?
Fresh mwanangu.
Bomba ni.
Habari za pombe pombe nini hizi?
Kama
Ah,
Muko freshi?
kawa mwanangu.
kama
Mkongo mambo ni aje mwanangu?
ah, mimi
Tupo mwanangu, tupo.
Uko freshi?
Mm.
niko fresh, si niko Mkongo, niko Murundi.
Ah, we ni Mrundi au Muha?
Ah, siko Muha hapa ni Murundi.
Haya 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 bwana haya. Hii pombe vipi mtu wangu?
Mwanangu wewe unakunywaje mwanangu? Nani umepewa na nani?
Ah, mimi sinafikiri kwamba ni washikaji hapo mwanangu.
Ah, mwanangu acha hizo mwanangu.
Eh?
Achie
Acha mambo yako. Huwezi kufika unachukua pombe unakunywa tu.
Bro, msiwaze mwanangu, mimi mwenyewe ipo siku nitapata hela ise.
Ah, haiwezekani hiyo. Kunywa pombe
Ipo siku nitapata hela.
bwana kapige pombe, mbona yule mwenyewe mbona hajanunua bana?
utapata wapi? Ah, hakuna cha pombe mwanangu. Tena tuguse tena chupa hapa msenge huyo.
Sema tu hii pombe imeisha tu, ningempa tu anywe.
Mm. Mimi naona mgei tu mwanangu, mfikirie huyu.
Brother, kwa nini lakini mwanangu, si ungenipa na mimi nikagongea?
Ah, haiwezekani mwanangu, hamna kuchangia bia hapa.
Acha roho mbaya bro.
Yule mwenyewe mbona mmemgei?
Vitu vinaisha.
Huyu naye mnamkatalia nini?
Huyu wa muda mrefu huyu.
Ila sikilizeni jamani, yule pale mimi mmeninyongea. Si kwa nini yule pale mmempa? Kwa nini?
Ah, huyu jamaa na heshima zake.
Na wakati hajanunua.
Wewe unamuonaje huyu? Mtu wa busara huyu mwanangu amekaa.
Haya bwana, hamna noma.
Wewe unamuonaje?
Ipo.
Mpaka na kitambaa mguuni huyu.
Wewe msimchambue kama karanga.
Huyu ni mkubwa huyu mwanangu, ana rangi nyekundu.
Haya bwana, ipo siku na mimi nitazipata ise. Mwanangu, hamna noma lakini.
Wewe unataka hata kumwaga pombe vipi wewe?
Mwanangu mfikirie huyu.
Mngenipa basi na mimi nikagongea ise.
Muhudumu, muhudumu,
Hii nataka kuanguka hii.
Mwanangu anakuagizia huyu.
Brother vipi? Unataka kuniagizia?
nataka nikuagizie pombe hata hakuku hapo.
Haya. Wewe mhudumu we, acha mhudumu we.
Eh?
Niletee basi ile kavukavu aise, nimekubaliwa hapa.
Ile pombe ya moshi ile, mimi sitaki bia, nahitaji pombe ya moshi ile.
Eh, eh. Ah, kumamake ana karibu karibu mhudumu.
Mimi hapa.
Mgei huyu.
Mgee huyu ndo huyu bwana.
Naomba hii hapa.
Mhudumu gani huyu misimisi huyu?
Shemo.
Eh?
Vipi?
Sawa.
Hawajambo?
Jambo, karibu.
Haya bwana, ishafika. Vipi mume wako yuko wapi?
Huyu mtoto huyu.
Mbona nawaona hapa wateja tu hapa.
Mume wangu ametoka kidogo.
Anasisimua.
Kweli.
Kweli.
Maana pendeza kote kote huyu.
Mhudumu, ile pombe umeleta.
Eh.
Brother, nashukuru sana hizi.
Umeleta shilingi ngapi?
10,000.
Alafu hii ni kali kama
10,000 nimekwambia ya buku.
10,000. Huyo hapa anataka kutuibia.
Atakupipia huyu, atakupipia huyu.
hii ni kali kama Serengeti.
Hii hapa inanunuliwa
Atakuiba
Hamna
5,000.
10,000.
shemu, hii hapo ni
Wewe
Yaani karibu
10,000.
shemu.
rangi.
Hamna shemu, siwezi kukuibia.
Huyu atakuja kubakwa huyu.
Hii hapa 5,000. Hii hapa ikija
Mbona mimi simuelewi huyu?
Hamna shemu, hii hapo 10,000.
5,000. 10,000.
Eh.
Brother, umesikia 10,000.
Nimekwambia ya buku, sasa naleta 10,000.
Jiangalie tumepiga umepaka rangi nyekundu kwenye kucha.
Wewe mambo gani unayoyafanya mhudumu wewe?
Hizo za bukubuku shemu hazipo.
Azipo.
Mm.
Brother, basi hamna noma sasa hivi.
Haina shida, wewe kapige tu.
Nitaitoa.
10,000 mbona kubwa?
Shemu, nashukuru sana.
Haina shida.
Wewe si ndio mhudumu hapa?
Mimi naona tutamwibia sasa hivi.
Eh.
Jamaa ana roho mbaya huyo.
Analomba. Shemu, hamna noma, wewe nenda zako nini.
Tutajua sasa hivi tiketi gani hii?
Brother, kija umwambie ile pesa bado niko naitafuta. Si sawa?
Ah, shemu.
Na hali ya yule mke wangu sasa hivi haiko noma noma kwa sababu aishapona.
Mbona nguo zake zinamtambulisha huyu?
Mhudumu anasisimua.
Nguo zake zinamtambulisha huyu.
Namshukuru Mungu shemu.
Haya haya, hamna shida. Brother, nashukuru sana.
Utaibiwa sasa hivi wewe.
Haina noma.
10,000 umempa nani?
Mwanangu, lakini ni tamu sana sasa. Alafu kavu kavu nini? Hii inaonekana ni ile ya kwanza kwanza.
Unajua maraba?
Lakini wewe mwenyewe unanunua bana, sio unanunuliwa kama mwanamke.
Hamna shida mwanangu, najua Mungu yupo.
Mungu ndo ananunua pombe, mbona sikuelewi?
Unajua maraba hii?
Ni kwamba mimi mwenyewe ipo siku nitapata pesa.
Wewe usimseme sana wewe,
Ndio maana nimekwambia Mungu yupo.
Ipo siku
mwache.
Maraba hii?
inawezekana wewe hautafuti wewe.
Ye, mimi si niko natumia pombe hii hapa ya moshi, nyesi mko mnatumia bia. Ipo siku na mimi nitapata. Ila hamna shida na
Karibu warangi Kampala Uganda hiyo umepewa na huyu, unaweza kujigamba.
haya basi. Hamna noma.
Hivi jamaa mbona mumununulie tana toa toa macho tu
Namshukuru.
Ah, huyu
hapo.
Sio
aondoke na makovu yake hayo.
Haya basi.
brother, acha jamani.
Serengeti, Serengeti, Serengeti.
Huyu hapa rafiki yetu.
Tulia, mwaego mwanangu, rafiki yangu, wewe gonga tu.
Ah, nipo.
Mgei basi na yeye mwanangu. Sio kwamba sio
Wewe gonga tu mwanangu. Lakini wewe unanunua, sio unakunywa tu pombe za watu.
Ah, nanunua. Haya.
ipo siku na yeye bwana, sio
Hana pesa angenunua. Usimseme sana.
Afu hii pombe kali sana. Inazidi hata hii hapa ambayo mlikuwa mnatumia.
Hiyo ni kavu.
Ya hii ni kavu brother. We utumia hiyo hapo baadaye nitakupa hii hapa utasikia.
Ah, chizi sasa.
Utakuja kuungua mapafu mwanangu.
Haya
Wewe acha kutoa pombe ya watu.
hamna noma. Tumia hii hapa usikie mwanangu.
Yaani bia nimekufa sasa hivi unaanza kuwapa wengine.
Ah. Haya, naomba msamaha.
Jamani acheni hivyo na nyie. Aisee kwa kweli.
Wewe mkongo naye mbona mnampa sijui ni mkongo sijui ni nani, mbona mnampa pombe
Basi gonga. Maana na wewe mwenyewe tulishajichokea.
Huyo mwenyewe
anunue?
Utakuwa choka mbaya.
ameshalewa, yani zimemvagaa mwili mzima.
Eh bana brother vipi? Sasa umelewa utalipaje pesa mwanangu?
Ah, huyu msenge tu huyu. Yaani kiatu na kofia vinafanana, mbona siwaelewi?
Brother, umelewa sana, au utalipaje pesa mwanangu?
Mimi naona huyu mkundu tumnywe pombe huyu.
Usiniache tu nimeelewa.
Kongo, usinimalizie pombe yangu bana. Naona unapiga piga tu hata kulipa.
Chukua pombe yako.
Haya bana, hamna noma. Mkongo hamna shida, hamna shida.
Ah, mimi sio Mkongo.
Wewe sio Mkongo. Nishajua tu kabila yako mwanangu.
Mtanzania wewe.
Huyu hapa ni Mtanzania brother, hamna noma ise.
Mimi nimeelewa sana.
Wala tukusumbui nini? Ni Mtanzania lakini wewe umelola
Haya.
Huyu ni Mtanganyika huyu.
sana. Eh bana brother.
Tanganyika.
Utaliwa na samaki wewe.
Oyo.
Haya.
Utakuja kuliwa na samaki kwenye Tanganyika.
Mwanangu we.
Twende zetu.
Hamna shida.
Kwa mnaenda wote.
Kwani mnaamusha?
Sisi tunaenda machupa tunarudisha kesho.
Kesho.
Kwani mnaamusha?
Oyo.
Nini? Na hamna kulipa sasa.
Tunaamusha basi brother, inatakiwa ukumbuke kulipa yani.
Atalipa, atalipa, atalipa.
Mwingine haina shida.
Haya eh bana, baadaye baadaye aise mwanangu.
Twende mwanangu.
Mhudumu ni rafiki yangu
Usiwaze.
Kama kawa mwanangu, au sio?
sana.
Pesa kama zote.
Eh bana, hamna noma mwanangu.
Au sio mwanangu?
Hakuna shida.
Mhudumu ni rafiki
Haya bwana.
Kama kawa.
yangu sana, nendeni, haina shida. Talipa.
Niambie kama kawa.
Safi.
I say, hapo nikwambie kitu shemeji. Yaani mimi ni mshangami wako siku ile anasema sijui eti umuita na kuagiza kamba eti umnunulie kamba anataka kujinyonga. Yaani siku ile nashangaa wewe unahangaika mara unapanda telemuka huku unakuja kwangu kwa mjumbe nikushauri. Shemeji, njoo njoo maji hapa kidogo hapa njoo bana, mbona kama vile unaogopa, kwa unaogopa nini?
Mjumbe, eh? Ah ah. Hebu niambie.
Ila samahani kama nitakuwa nimekosea.
Niambie samahani.
Yaani yule ungemnunulia hata kamba 10 10 akajinyonga.
Eh? 10 10 za nini sasa? Mbona sikuelewi?
Hapo nikwambie kitu. Wewe sema tu ni Rei, mimi nishakupenda.
Ah, wapi umependa.
Kwa nini?
Hivyo mimi nampenda sana mume wangu na siwezi kumsaliti.
Ah, utampendaje yule mwanaume mwenyewe sumbukuku yule hana hata akili.
Hivyo hivyo alivyo. Hivyo hivyo nampenda hivyo jinsi alivyo.
Hivyo hivyo nini? Unajua bana wewe unatulia bana.
Oh, hapana, achana na hiyo. Nikaja mjumbe kumbe ana lolote. Na mjumbe tena akamuona mtu wa maana, mzee wa busara, kumbe hamna lolote. Haya ananitaka mimi. Jamani jamani. Kuwaoyaone. Unaweza kudhania wao watu wazima wana akili, kumbe hamna lolote, wote ndio wale wale kazi starehe.
Huyu mke wangu leo aisee. Aliniaga kwamba ameenda hospitalini. Sasa mbona hajarudi? Nimeenda kulewa, nimeshatoka lakini hajarudi. Karibu mke wangu.
Asante mume wangu.
Mambo ni aje? Kama kawa.
Sio kawaida.
Vipi, ulishahakikisha afya yako, umekuta ni ugonjwa gani unakusumbua?
Sasa nilikuwa kumbe nasumbuliwa na UTI na typhoid.
UTI.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilipewa dawa nimetumia, nashukuru siku hizi najisikia vizuri.
Hela ilitosha lakini.
Ilitosha mume wangu.
Halafu nakuona kama una furaha kivile.
Ndio mume wangu na furaha nimepata poti.
Nini? Pochi. Hebu twende ndani, twende ndani, twende ndani. Angalia kulikoni. Sasa mke